Wewe ni shemeji yake.
Mdogo wangu.
Hapana, sijawahi kufanya hicho kitu.
Grace njoo.
Kweli?
Sawa, kama hujawahi fanya njoo, Grace yupo.
Ehe.
Grace njoo. Njoo, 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 kaa hapo Grace. Kila kitu hapa tutajua kiukweli kabisa.
Ah, na yule azime kamera yule anayerekodi basi.
Kwa nini?
Kwa hiyo akizima kamera ndio utakuwa huru zaidi kuongea.
Ah, sasa ni mambo ya familia yangu.
Kwa hiyo azime kamera ndio utakuwa huru kuongea.
Eh, azime kamera yule.
Akizima kamera utakubali?
Zima kamera, hamna shida, zima kamera.
Akizima kamera utakubali?
Ah, ni mambo ya familia, mambo ya kamera ni nini?
Dada, tuzime kamera tuendelee kurekodi.
Subiri, akizima kamera utakubali?
Ah, ni mambo ya familia.
Jibu ndio au hapana.
Mambo
Hii yenyewe ni familia yetu. Akizima kamera utakubali?
wazime kamera kwanza. Nijue kinachoendelea.
Baba Dylan.
Ndio utaongea ukweli. Sasa kama brother unajiamini, wewe unaogopa nini?
Kamera imezima. Tuendelee.
Yaani kama unajiamini, kamera haijazimwa. Na ukisema tuzime sawa, ila kwa nini unaogopa?
Mimi siogopi, lakini sijajua yani chanzo, mkasa yani.
Yaani kaa hapo usiogope. Dada, kaa hapo usiogope. Unaogopa kaa hapo? Basi nakuomba dada, kaa pale na mume wako. Alafu huyu hapa akawa anaogopa.
Usogee.
Usiogope, kaa hapo. Amani ipo hapo, kaa hapo. Brother. Yaani hata usiende kwa wasiwasi, tupo hapo kwa lengo la kuongea kweli. Huyu binti ulikuwa unamtongoza, ulikuwa mtongozi. Ni shemeji yako. Ni mdogo wa mke wako.
Grace, nishaku kukutongoza?
Ngoja Grace, ngoja. Wala usipate wasiwasi. Tunataka tuweke kila kitu wazi. Grace amewahi kukutongoza, hajawahi kukutongoza? Ongea mbele yake na mke wake.
Amenitongoza mara nyingi tu, amekuwa akiniapproach na pia hata dada wa kazi naye alimfanyia hivi hivi kama alichonifanyia mimi. Ndio sababu ya dada wa kazi kuondoka.
Unashika kichwa?
Blaza, una lipi la kusema hapo sasa?
Unashika kichwa? Unashika kichwa?
Thibitisha kama ni kweli au sio kweli. Kama kweli tujue tunafanyaje, na kama sio kweli tujue tunafanyaje.
Out of all.
Sijawahi hata lini nimekutongoza. Na unajua kabisa na mke wangu.
Shemu, mimi mpaka ushahidi ninao.
Sasa basi sawa, ana vithibitisho. Ana vithibitisho hapo alipo.
Kubali basi tuende nyumbani.
Vithibitisho gani?
Kubali basi tuende nyumbani. Kubali tuende nyumbani.
Vithibitisho gani?
Kubali tuende nyumbani. Kubali umewahi mtongoza.
Hapana.
Sawa, basi hamna shida. Hatupo hapo kwa ajili ya kumuonea mtu. Leta vithibitisho. Blaza, jina lako nani? Jina lako nani?
Kwani unajua bado sielewi.
Uelewi nini sasa?
Vithibitisho gani tena?
Ana vithibitisho. Wewe jina lako, samahani dada, jina lako anaitwa nani?
Baba Dylan.
Ah, jina lake halisi.
Adam Steven.
Adam Steven. Hii miamala iliyotumwa mle ya nani? Ulikuwa unamtumia binti miamala ya nini?
Usishike kichwa baba.
Yaani bado una mke mzuri na bado uliziki kabisa.
Kubali basi tuondoke. Baba.
Ona mke wako alivyo mzuri na bado uliziki.
Kubali basi tuondoke. Mtoto yupo nyumbani peke yake.
Sawa, mimi na kithibitisho bado unabisha. Mimi na kithibitisho cha mwisho.
Bado unabisha.
Nipe simu yako, sitoingia kwenye message wala WhatsApp. Hiki ni kithibitisho cha mwisho.
Unataka ufanyeje?
Nipe tu simu yako, siingii kwenye WhatsApp wala message za kawaida.
Yaani mimi naona mnachelewa jamani.
Naomba simu yako nisaidie. Sitoingia kwenye hizo sehemu, na kuhakikishia. Nisaidie hiyo simu. Sitoingia kwenye hizo sehemu mtazamaji, na muhakikishia. Okay. Naingia kwenye hii app ya usafiri. Na uzuri kwenye simu yako unayo moja. Niruhusu niangalie request history yako ambayo umeifanya ndani ya miezi hii miwili.
Na ya nini sasa?
Yaani si lengo sio baya, lengo ni kujua kweli au sio kweli. Huyu binti
Kama ni hivyo leta simu.
sikia, huyu binti anasema kwamba kila siku jioni ukiwa unatoka wapi Kariakoo
Sio jioni, kila siku asubuhi na kila siku jioni.
na jioni unapitia anakofanya shughuli, anakojifunza kushona, ndio unaenda kazini. Kwa hiyo kupitia request history yako, kwa sababu huyu amenithibitishia unatumiaga moja ya app katika safari zako. Kupitia request history tunaweza tukaona safari ulizozifanya.
Safari nafanya nyingi kama hivyo delivery nimekuletea mzigo.
Sawa, basi tuangalie location ya huyu dada. Unajifunzia hiyo kitu sasa kutembea Sinza.
Sinza.
Ah, twende tuangalie hapo location ukiwa na request inaandikaje?
Sinza kwa Remi.
Sinza kwa Lemi. Lete tuangalie kama hamna Sinza kwa Lemi frequent ambayo inaonyesha mara kwa mara.
Asinza kwa Remi, mbona kuna wateja wengi nimeshawafanyia delivery.
Kwa hiyo unafanyaga delivery asubuhi na jioni. Basi sawa, kama ni hivyo lete tuone, tutaona tofauti wake wa muda. Lete tuangalie tu request history yako.
Hebu subirini, subirini.
Ah, ngoja tuangalie request history yako.
Yaani jamani, mwanangu yupo nyumbani peke yake.
Mtazamaji, kupitia request baba, mbona ulipi tena simu?
Mimi naona hamna haja ya kuendelea.
Hiyo route ya Sinza kwa Lemi wangu unaifanya kweli kwa siku mara mbili?
Huwaga naifanya lakini ni delivery, sio kitu kingine.
Kwa siku mara mbili.
Ndio.
Kwa asubuhi kutoka nyumbani unafanya delivery, mzigo unachukua wapi? Chumbani hapo.
Ah, mzigo nakuwa kuna mtu nimemtuma.
Kwa hiyo kuna mtu anaufuata anakuletea wewe ndio unapeleka tena.
Mm.
Sio huyo mtu akauchukua upeleke eneo husika.
Yaani kuna mtu anafungua dukani afu ananiletea mahali, mimi nikifika,
Ah, jamani.
Baba, unadanganya mbele yangu. Unadanganya mbele yangu.
ah,
Yaani mtu yaani kwamba kuna mtu anaenda kuchukua dukani anakuletea wewe nyumbani kwenu kimara mwisho unapeleka huo mzigo.
ndo kweli. Mm. Mm.
Mzigo wenu unaingia kwa nyumba mimi na nani anatangulia kutoka nyumbani?
Ah, hata kama
Huo mzigo anakuja mtu waga anafanya delivery wakati mimi nipo au sipo?
wakati umeshatoka.
Ah, kila siku. Kila siku ya Juma.
Mm.
Kila siku ya Juma mimi natangulia kutoka, si ndio hivyo?
Mm.
Sawa, kitu kingine, huyu uwaga unaingia chumbani kwake pasipo ruhusa. Na kuna meseji zako ambazo zinaonyesha unataka kuingia chumbani, unamwambia nakuja chumbani kwako. Ni kweli?
Serious. Baba Dylan, kweli? Mdogo wangu.
Brother, hujui kama huyu ni mdogo wake na dada hapa?
Kweli?
Hivi ni kweli?
Mm.
Basi tuthibitishie kama ni kweli, tujue ukweli na tujue uombe radhi yaishe.
Ah.
Na kama sio kweli, endelea kusema sio kweli, tuendelee kutoa vithibitisho.
Sikia, sikia, mimi naona yule anachelewa. Niambie tu ni kweli. Kili tu yaisha, ni kweli. Vyote hivi ni kweli. Kakangu.
Nilijaribu tu mara moja.
Unasema ulifanya?
Nilijaribu.
Mdogo wangu.
Mm.
Mama mmoja baba mmoja.
Sawa, ngoja dada, ngoja kwanza.
Mama mmoja baba mmoja.
Dada.
Hivi inaingia akilini?
Dada.
Inaingia akilini?
Nilijaribu, sikuwa serious.
Uli kwenye kutongoza siku hizi.
Sawa, kitu kingine. Samahani dada, samahani naomba tumalizie dada.
Tulia.
Dada, nakuomba.
Subiri, subiri.
Usiondoke, nakuomba.
Ah.
Wewe unaenda wapi? Una nyumba yako.
Nakuomba dada. Dada, njoo nakuomba mama moja. Samahani, kaa kwanza. Hatuwezi kulimaliza hivi.
Mwanangu yupo peke yake nyumbani. Mwanangu yupo peke yake nyumbani.
Sawa, hatuwezi kulimaliza hivi. Kaa kwanza tumalizie.
Si ameshakubali?
Sikia, hatuwezi kulimaliza hivi. Hatuwezi kumaliza. Kaa kwanza tumalizie. Please, nakuomba. Kaa hapo tumalizie. Hatuwezi kulimaliza hivi.
Tulimaliza nikiwa nimesimama.
Sawa, dada. Alikuwa anakuomba mtoke out, si ndio?
Ndio.
Ni kweli brother, ulikuwa unamuomba mtoke out?
Mm.
Eh?
Mm, hapana.
Kwa mengine unakubali, mengine unakataa.
Kama umesema ulikuwa unajaribu.
Nilijaribu tu.
Kufanyeje? Kuingia chumbani akiwa bafuni,
Sikuwa serious.
Na hiyo kwenda out ulijaribu pia.
si ndio hivyo?
Hata hiyo nilijaribu.
Ni kweli brother, ulikuwa unamuomba muende out Zebra wewe na huyo tu na sio familia kama ambavyo mlijizoesha.
Jibu, jibu haraka haraka. Haraka haraka.
Au dada, wewe kwa upande wako upo tayari kurudi nyumbani sasa?
Hapana, mimi naogopa kurudi nyumbani.
Sasa unaogopa nini?
Bora hata kama kuna uwezekano nikarudi Mbeya. La kurudi tena pale nyumbani naogopa tu maybe anaweza akanifanyia kitu kingine kibaya.
Hawezi akakufanya chochote.
Tunaona nani? Yaani dada, watu hadi anakosa amani brother kwa ajili yako.
Hawezi.
Umekosea sana.
Hawezi.
Hivi kwa nini umefanya hivi?
Kweli. Kweli mdogo wangu kweli. Mimi naona hamna kingine kinachoendelea hapa. Hamna kingine ambacho naona kina
Yaani hapa kikubwa lazima tupate suluhu ya hili jambo hili ili awe na amani brother.
Suluhu na nani? Suluhu na nani? Mdogo wangu amani utaipata kwangu. Huyu.
Kwani unasema kwamba unamaanisha kwamba wewe na huyu hamtakutana tena wala kuongea?
Sisi tunakutana nyumbani. Kituo si unakijua?
Ah.
Sisi tunakutana nyumbani.
Si mnaweza mkafikisha hili jambo kwa watu wa familia. Mimi kuna mzee wangu naweza nikamfikia kwa akasuluhisha.
Jambo la familia, baba unataka lifike nyumbani?
Mm.
Kwa sababu hapa kila kitu najibu nimejaribu. Nimejaribu. Unataka lifikishwe nyumbani? Kwa wazee? Miaka hii.
Mm.
Hii.
Sasa dada, wakati akirudi nyumbani atakuwa na amani kweli ya kuendelea kuwepo kwa nyumbani?
Naenda kusoma naye nyumbani. Shida ni nini jamani? Mwanangu uko peke yake nje.
Mke wangu ngoja kwanza.
Mke nini? Afu wewe. Wewe.
Ngoja sasa nikwambie. Kaa kwanza hapa.
Kaa kwanza hapa.
Dada, ungesikiliza, usikilize.
Ah.
Nisikilize nini? Baba Leila, ni nini kingine
Si nimesema
Sikiliza tu kidogo.
cha kusikiza? Ni nini?
nataka niongee ukweli jamani.
Unaongea nikikaa unaongea kweli.
Ndio.
Ndio unakubali, sio najaribu.
Sawa.
Bwana mtazamaji, brother yuko tayari kuongea ukweli, tumsikilize.
Chap chap, Daila nipo peke yake.
Kwanza kabla ya yote, kabla ya kufika kwa mdogo wako, tayari nilishasikia, nilishaambiwa, majirani washanidokezea. Kila nikipita wananiita, wananiambia ule mtoto sio wako. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mashaka na wewe mtoto ambaye ni Dylan.
Mtoto gani huyo? Mtoto gani? Ah.
Mm.
Hayo mapya.
Wakawa wananiambia sio wako. So kwa hiyo mke wangu mimi nilikuwa na mashaka. Ndio maana vitu kama hivyo kwenye moja na mbili nikajikuta vimetokea.
Kwa mdogo wangu.
Yaani ulikuwa na mashaka kivipi sijaelewa.
Ah,
Yaani sababu ya kwamba umeambiwa mtoto wako ndio ukasema ukaona Ule kuku na vifaranga wake.
Sio kwa ubaya.
Ah, ni kwa wema. Kumtongoza mdogo wangu ni kwa wema, si ndio hivyo?
Sio kwa ubaya.
Kwa ungemlala kule ndani ingekuwa nenyewe sio kwa ubaya, si ndio? Hivi unajisikia? Baba Dana unajisikia?
Kama nilivyokuambia,
Ulivyojisikia kwamba sio mtoto wako, ulishai suggest DNA? Ulishai suggest DNA? Ulipohisi wasiwasi wote?
Mke
Naona mpo serious.
Mke wangu.
Wewe kama wewe.
Sikia.
Wewe naona hiyo video nikute ole ole, hii ni familia yangu. Mimi na familia yangu wewe.
Mke wangu.
Ungejua kama mume
Alafu nitakubamiza, nitakubamiza.
Ungejua
Wewe umesikia? Hii ni familia. Wewe afu usiongee, nyamaza.
Dada,
Nyamaza, nyamaza tena. Wewe na wewe tulia.
Ulijua kama
Tulia. Wewe kaka tuheshimiane, umesikia? Tulia. Naongea na mume wangu. Wewe.
Kwani mambo yalianzia?
Nyamaza, nyamaza. Oya! Oya!
Sikia, sikia. Kwanza Mnatia fujo.
Kakaangu nakuheshimu, umesikia? Kakaangu nakuheshimu, sikia. Hii video, hii video nikiiona popote, nikiiona popote utalijua jina langu la utotoni.
Hapa sehemu ya ustaarabu. Hapa ni maabara. Don't fight in the Dada,
Blaza, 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 blaza.
Don't fight in the laboratory.
Blaza, unasikia? Don't fight in the laboratory. Mimi
Kwani mke wangu mambo yalianzia?
Hapa ni maabara. Hapa ni maabara.
Ni maabara, si ndio?
Unatakiwa uheshimu maabara. Ungevunja maiki ndio ungejua. Wewe dada wewe. Sasa mbona unafanya hivyo fujo, eh?
Wewe mke wangu.
Yako vipi Sasa ona maiki imetupa huko.
Mke wangu.
Nataka kuvunja taa hizi.
Alafu unajua mambo yameanzia kwako.
Kwangu kivipi? Yule dada mimi ndo amenitafuta yule Grace.
Amekutafuta kivije?
Hii ni maabara. Hii ni sehemu
Haya mambo ni ya kiume, ungetakiwa uniite mimi kama mimi sio wanawake. Sio mambo.
Mimi ningevunja hata. Wewe leta maiki yangu bwana.
Mike ya nini kwanza? Yaani haya yote yameanzia kwako.
Acha kuzingua bwana. Leta maiki, leta maiki bwana. Wewe nenda kasoko nyumbani. Oya oya. Oya blaza, blaza. Haya mambo ya kipumbavu najua. Au ungevunja taa ndio ungejua mimi nani sasa.